Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, moja kati ya video ambayo kwa sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonesha Happy, mwanamke halali kabisa wa Sugu, mwanamke ambaye kila siku anatupiana maneno na Faiza Ali. Huyu ni mzazi mwenzake na Sugu. Alikuwa mke wa Sugu lakini wakaja wakaachana. Sasa hivi ni wanashirikiana tu kulea mtoto. So kidogo kuna ugomvi wa mara kwa mara wago unaibuka kati ya Sugu na Faiza, na juzi hapa tumetoka kuona pia matusi ambayo Faiza aliyatoa kwenda kwa Sugu. So kuna kipindi pia Faiza alikuwa anashambuliana pia na Happy. Inasemekana kwamba Happy hampendi mtoto wa Faiza ambaye ni Sasha na nini, au sio? Yeah, kwa hiyo walikuwa wanashambuliana sana pale, na kipindi hicho ni kulikuwa na uzinduzi wa kitabu cha Sugu ambapo tuliona mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Hassan Suluhu, na yule mtoto akapewa nafasi ya kwenda kuzungumza na rais. Rais akawa anamnongoneza pale yule Sasha na nini. So ikaja ikaonekana yule mwanamke Happy ameenda pale pia kwa rais, wakapiga picha pamoja, wakawa na furaha, na pia akamposti mtoto kwenye akaunti yake Instagram. Happy huyu pale mtoto alipokuwa akizungumza na rais akamsifu sana kwamba we ni mtoto mzuri na akili. Sasa Faiza akawa amechukia kwamba mtoto wake amemlea mwenyewe, asivyo amepata akili, rais amempenda alivyokuwa mtoto anazungumza Kiingereza na nini. Unaona bwana, alafu mwanamke mwenzake anakuja kumposti alafu na kusema mtoto mzuri wewe sijui, akamwambia futa picha hiyo. Sitaki umposti mtoto wangu. Kwa hiyo ugomvi ndo ulianzia pale, kisa tu amemposti mtoto, picha ambayo ilikuwa inamuonesha mtoto akizungumza na rais. Sasa hivi Happy alikuwa wanamuona ni mtu mstaarabu sana. Lakini kumbe bwana naye kidogo kama akishapiga vitu vili vitatu akili wage na changamka kidogo. Kuna video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionesha Happy akiwa anamkatikia kiuno Sugu. Hapa sijui alikuwa pale hotelini kwake, sijui alikuwa sehemu tofauti, lakini inavyoonekana ni kwamba walikuwa kwenye nyumba ya starehe wanakula vyombo pale. Sasa hapa naona walikuwa wote wamewaka, alafu wakaanza kukatikiana. Sasa tuangalie hapo jamani, alafu tuangalie ni kitu gani ambacho Mange kaweza kukisema. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi akaja akasema Happy na Sugu wake, akaweka emoji ya kufikiria. Akasema watu walikuwaga wanamuona Faiza ndo kashindikana, kumbe huyu naye ndo wale wale tu. Alikuwa anasubiri muda wa kuonesha rangi zake halisi. Ila kiuno shogangu du, sasa kitandani kinaenda kweli hichi? Mbona kigumu kama mbao ya mkonge? Anasema halafu Happy na Sugu wanafanana, kumbe leo ndo nimeona wanafanana kama mapacha. Wanafanana yani kama mapacha. Unaona bwana. So huyo ni kitu ambacho kaweza kukiongea Mange Kimambi baada ya kuona hiyo video ya Sugu na Happy wakiwa wanakatikiana. Mwenyewe baada ya kuiona nikasema du, mbona mambo yanaenda kasi sana. Watu wameanza kukatikiana tena jamani, vipi? Kwani vipi? Yakaja akasema kwamba mwache Faiza wa watu jamani, atajinyonga dada wa watu. Kwamba bwana muache Faiza asije akajinyonga dada wa watu kwa pressure, asije akajinyonga dada wa watu kwa huzuni, dada wa watu kwa masikitiko na nini, depression is real watu wanasema, au sio? Mental health. Yakaja pia akasema kwamba bora angeumwa jamani. Yakaja pia akaja akasema kwamba happy time husband and wife. Anasema sijaona baya hapo, kwamba sasa hivi ni muda wa happy na ni muda wa mke na mume. Yakaja akasema kwani hapo anapokatika na viuno vya kitandani mbona ni vitu viwili tofauti kabisa jamani. Yakaja akasema we Mange, wewe uliona ulivyokuwa unamkatikia Alikiba, Haijulikani ulikuwa unacheza au la, sababu na kiuno kigumu hakina hata mvuto. Bora huyu hata ana nyama, unaangalia wowowo wewe, zaidi ya lile wigi kama kofia ya Kiyahudi, una nini zaidi cha kujisifia? Mange Kimambi mengine huo na nyamaza tu. Lakini pia Faiza huwezi kumlinganisha na huyo, anasema pacha wa Sugu. Happy japo ni mbaya ila ana aiba ya kuwa mke, ana haiba ya kuwa mke. So hapa na mkuja na kumpondea Mange Kimambi kwamba eti alipokuwa anamkatikia Suguri, alipokuwa anamkatikia Alikiba kule Marekani baada ya Mange kuonana na Alikiba, shabiki anasema kwamba alikuwa haeleweki Mange Kimambi anakatika ama hakatiki, kwa sababu hana nyama, hana nini, hana nini. Bora huyu anayumbisha yumbisha wowowo, lakini wowowo walipo kuliko alivyokuwa Mange Kimambi anakatika, ila kinachokatika watu wanaona ni wigi. Huyu hapa akaja akasema kwamba kiuno kigumu kuliko my life, kwa sababu kwamba I never understood how dancing and the winning correlates with sex. Anasema like you got none dancers and they are good, kaandika pale in bed and vice versa is true. So hapa anasema kwamba hajapataga kuelewa mpaka leo kwamba mtu kuweza kudance ina relate vipi na kufanya mapenzi. Anasema kwa sababu unaweza ukawa ni nani dancer, yani unaweza ukawa ni mtu ambaye si mchezaji lakini ukawa good in bed, and the vice versa is true. Na unaweza ukawa ni good dancer lakini kwenye bed hola. Kwa sababu kwamba kiuno kigumu kama maisha ya hakimu maisha ya hakimu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba cha ajabu nini hapo, si ana enjoy na mume wake. Huyo akaja akasema kwamba mautundu kama hayo ndo wanaume wanapendaga. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.